Naam, na hapa tena tuko na msanii mwingine ambaye ni msanii wa maigizo na atajitambulisha yeye mwenyewe kwa faida ya watazamaji. Kwa majina yako unaitwa nani na ujio wenu hapa Butiama ni nini na vitu kama hivyo?
Mimi naitwa Pascalia Silanda, jina langu la sanaa naitwa Black Pass. Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama angekuwepo duniani mpaka leo hii, ina maana angekuwa anatimiza umri wa miaka 100. Na ni rais wa kwanza wa Tanzania, rais ambaye alipigania uhuru wa Tanganyika mpaka kuibadilisha Tanganyika na kuwa Tanzania. Kwa kweli tunamwenzi baba wa taifa kwa vitendo, kwa kudumisha amani, umoja pamoja uhuru pamoja na kazi. Baba wa taifa alikuwa akisisitiza sana tusiwe na ubaguzi. Tusiwe na ubaguzi wa rangi, pia tusiwe na ubaguzi wa dini wala ubaguzi wa makabila. Nasema hivyo kwa maana ya kwamba baba wa taifa yani alikuwa hataki kwamba sijui kwa mfano Mzanaki hawezi kumuoa labda Msimbiti au Mkuria, hapana. Kwa hiyo ule ubaguzi ukawa umetolewa, ambapo zama za zamani huko ilikuwa Mngoni atamuoa Mngoni, sijui Mfipa atamuoa Mfipa, Mzaramo atamuoa Mzaramo, na ulikuwa unaambiwa nenda kaoe nyumba ile pale. Kwa hiyo baba wa taifa alitoa yale maubaguzi kwamba tukawa sasa tunachanganyana, utakuta leo Mchaga kamuoa Mzaramo, Mpemba kamuoa Mruguru. Hiyo yote ni kwa sababu ya baba wa taifa. Sisi kama Jukanye Festival tuko hapa kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tunamwenzi baba wa taifa kwa vitendo kwa kudumisha uhuru, umoja pamoja na kazi. Kwa kweli mimi nafurahi sana kuwa hapa Butiama. Ni mara yangu ya kwanza kufika. Nimetembelea makumbusho ya baba wa taifa, nyumba aliyokuwa akiishi. Nimeshangaa sana, nimeshangaa, yani nimefurahi. Nimefanikiwa kuliona kaburi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nimefanikiwa pia kuona makaburi ya baba yake pamoja na mama yake. Nimefanikiwa kuyaona, nimefanikiwa kuona nyumba aliyokuwa anaishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo ni nyumba ya kaka yake. Hivi imagine mtu ni president lakini akiwa Butiama alikuwa akiishi kwenye nyumba ya kaka yake. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vimenifurahisha sana. Pia katika historia tumeelekezwa kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kama mgeni akija kumtembelea, kuna sehemu yake maalum kama kibaraza hivi, ni kina nini bao la kucheza mchezo wa bao, yes. Kwa hiyo mgeni ulikuwa ukifika, kama utamkuta mwalimu anacheza bao, basi utaelezea shida yako, ama kama umeenda na jambo lolote, huku mkiwa mnacheza bao na stories zinaendelea. Na kama hayupo atakuwa shambani, basi shambani kutakuwa na jembe moja la ziada, ambapo wewe ambaye umeenda umefuata shambani atakwambia shika jembe tulime, tukiendelea na mazungumzo. Na mimi kwa kweli nimefurahi sana. Kwanza nimeona ni vitu vya kushangaza lakini vyenye kufurahisha. Na pia vile vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameweza kupigania amani ya nchi yetu. Nchi ikawa iko katika mstari ambao umenyoka. Kwa sababu katika historia jinsi tulivyoelekezwa hapo zamani, kabila hili la huku walikuwa wakizikwa, anazikwa mtu anawekwa kwenye kigoda, alafu nyuma yake lazima asimame mtu mwingine kwa ajili ya kumshikilia yule mtu asidondoke. It means kwamba walikuwa wanazikwa wakiwa wamekaa, na mtu mwingine anayemshikilia ili asidondoke ni mtu ambaye ni mzima, na wanazikwa wote wawili. Umeona? Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameliweza kupigania hilo, hizo zama zikata, kwa sababu kukatisha uhai wa mtu ikiwa bado yuko hai, alafu anaona fulani amekufa, alafu na mimi nataka nikasikia, masononeko yanakuwa ni mengi. Kwa kweli tunamshukuru sana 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 baba wa taifa.
Naam, asante sana. Amezungumza mengi sana hapa dada yetu ambaye pia ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania. Na zidi kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata stori mbalimbali na wasanii wengine ambao wapo maeneo haya. Asante.